Naam, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, na huko nafuata habari zetu za moto kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, mapigano makali yazuka kati ya wazalendo dhidi ya magaidi wa M23. Kinshasa, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yaanza msako ya usaliti ndani ya jeshi kuanzia Bunagana mpaka leo. Ituri, serikali yaombwa kuvunja muungano wa FARDC UPDF maana hauleti faida kwa wananchi. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hii, tafadhali tumia namba ambayo unaiona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yoyote ambayo yako nazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mapigano makali yazuka kati ya wazalendo dhidi ya magaidi wa M23. Mapigano yalizuka tokea hiyo tarehe 19, tarehe 18, tarehe 19, tarehe 20 za mwezi huu wa 8 kati ya magaidi wa M23 na Waza Waza. Magaidi wa M23 walijaribu kuvunja ngome za Katungutu Muhuzi ndani ya milima ya nyanja ya juu tarafani Uvira na Kizuka tarafani Mwenga. Vikosi vya magaidi wa M23 vikiongozwa na Kanali Ndabagaza viliweza kupanda milima ya nyanja juu na hivyo kukutanana na kikosi cha wazalendo ambacho kilifanya kazi kubwa kwa kuwatwanga na kuweza kuwarudisha nyuma, huku baadhi yao wakishikwa mateka wakiwemo vijana wadogo wa chini ya miaka 18. Hayo yakiwa yako yanaendelea, Red Tabara pamoja na muungano wa Twirwaneho, washirika wa karibu wa M23, wanajaribu kukusanya nguvu ili kuweza kushuka katika vijiji kadha wa kadha ambavyo viko mikononi mwa wazalendo, lakini jitihada zao zote zinakuwa mara kwa mara zikigonga mwamba kutokana na uwezo mkubwa unaofanywa na wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akishirikiana na majeshi ya Burundi. Hayo yakiwa yanazidi kuendelea huku kwenye milima ya nyanja ya juu ndani ya jiji la Bukavu, vijana wapambanaji wenye kutafuta riziki, waendesha pikipiki maarufu kama boda boda, wanalalamikia serikali ya Kinshasa kuweza kuingilia kati na kufanya jitihada kuwaondoa magaidi wa M23 haraka iwezekanavyo, maana wanazidi kuwanyanyasa na kuwatesa. Pikipiki nyingi zimekuwa zikikamatwa na magaidi hao, na badala ya kwenda kuziweka sehemu husika wanazivusha moja kwa moja na kwenda kuzipeleka nchini Rwanda. Vijana hao waendesha bodaboda wanawalahani vibaya magaidi wa M23.
Ila tulikuwa na jambo ambayo tulipenda tuwajulishe juu ya aba bandugu yetu soi-disant balibérateurs balisema banakia tukomboa, kumbe bonjo banakia tudumbukiza mu moshimu. Leo tunapata problème yenye iko très sérieux. Ba M23 bako nafanya, banafika kumarond-point zetu, banabeba mamoto, banakana na Land Cruiser ya mweupe, bananyang'anya bamotare mamoto par force, banazitia mule mu ma Land Cruiser zabo, et puis banazibeba kuma fasi ambazo wanazifunga sa vile ku commune ya Ibanda balitiako zimoya, zile zebalitia commune ya Ibanda baisha zibeba.
Zenye balikamata ku rond-point ISP nazo balishazibeba. Donc tunashangala sana na hii comportement yabo. Zenye balibeba ku ngambo ya Avenue Sayo, Avenue Mbake, zote zilishavuka Rwanda. Manake hakuna mamoto zenye balitia ku commune zezingali commune. Chose étonnable, jana banafika ku rond-point Nyawera, entrée ya kuingia nyuma ya soko ya Nyawera, banakuta bamotari bana stationner pale, bananyang'anya moto zote zilikuwako, banafikisha ile Land Cruiser yabo pale, banatia mozile mamoto na gari inawaka directement inaenda. Jasa tunatia malalamiko yetu kubakubwa Kinshasa, basikie kama ba M23 banatatu acha ba pauvre, kila mtu mwenye na moto yake asishimame kumarompwe, asishimame kumarompwe juu aba bwana habachaguli pikipiki, bako nafika tu banazola. Tusha compter plus de 95 moto za batu banabakia ba pauvre, bo bako na beba Rwanda. Ndio maana tunatia cri d'alerte kuba motare bote, bashofere bote ba Sud Kivu, kila mwatapata hii message aisambazie benzake, asiogope vale abako balibérateurs, vale ni bamwizi balikia piller mali ya Kongo. Et puis munafanya attention, mkiona ile jeep inafika pale Land Cruiser munamukimbia juu bale ni bamwizi bako naiba mamoto za watu. Na mtu asiende tafutia moto kumakomine wapi kule kumagarnizo kote kwa balikuwa zitia zishenda Rwanda. Hii ni information tunawaambia, moto zetu zishavuka Rwanda. Bamotare muwe vigilant na aba bwana. Asante sana kwa.
Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya milima ya juu na jiji la Bukavu, tuingie moja kwa moja makao makuu ya DRC Kinshasa, ambako FARDC yaanza msako wa usaliti ndani ya jeshi kuanzia vita ilivyoanza huko maeneo ya Bunagana. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza uchunguzi na msako wa ndani tokea vita ianze Bunagana kutokana na makosa yaliyofanywa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku yakipelekea majeshi hayo kushindwa dhidi ya magaidi wa M23. Serikali ya DRC kupitia jeshi la FARDC limeanzisha mchakato huo na kujaribu kuwapeleleza makamanda waliokuwa katika vikosi mbalimbali. Amesema hivyo Jenerali Gabriel Amisi Kumba ambaye ni Inspector General wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Inspector General wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC akishirikiana na waziri wa mambo ya ulinzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameanzisha mchakato huo, na inasemekana makamanda 41 wa ngazi za juu wote wako ndani, na huku mchakato huo utaendelewa, huku pia akihusishwa alikuwa kamanda mkuu wa majeshi chef d'etat major wa FARDC Tshiwewe Songesha Christian pamoja na Jenerali Frank Ntumba Baumunda ambaye alikuwa mkuu wa majeshi ya nyumba ya Rais Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Makamanda wengine ni pamoja na Jenerali Chico Tshitambwe, Yave Ndawele, Nchali Gonza pamoja na Jenerali Mbala Musenze aliyetumikia chini ya utawala wa Bwana Hippolyte Kanambe akiwa kama mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Lengo la IG Inspector General wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kujaribu kutafuta na kuwakamata wote ambao watahusika katika usaliti ndani ya jeshi, maana haiwezekani kutoka Bunagana mpaka kufika maeneo ya Kamanyola jeshi likishindwa kabisa kupambana magaidi wa M23. Adui wa jeshi yuko ndani ya jeshi, amesema Inspector General wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hii ambayo kunasikiliza ni Baraka1 TV. Na huku unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV.
Kongo.
Ramadhani Majuto Msabwa. Unapata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka East pamoja na Central Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya matangazo hayo kutoka Kinshasa, moja kwa moja tuingie mkoani Ituri ambako serikali yaombwa kuvunja muungano wa FARDC na UPDF maana hauleti faida yote hili kwa wananchi. Kutokana na mauaji yanayozidi kuonekana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi maeneo ya mashariki mwa DRC, huku watu waliuliwa na magaidi wa ADF wakizikwa kwa makaburi ya pamoja. Wanaharakati pamoja na wananchi wanaiomba serikali kuweza kuvunja mpango wa FARDC pamoja na UPDF maana hauna faida yote kwa wananchi wa maeneo hayo. Kila kukicha watu wanapoteza maisha, watu wanaibiwa mali zao, nyumba zinachomwa moto, watu wanabakwa, wengine wanapelekwa maporini na magaidi wa ADF, wakati kundi hilo sio kundi kubwa bali ni kundi dogo, lakini linashindwa kumalizika. Kwa nini? Ni moja kati ya maoni ambayo wanaharakati wamekuwa wakijiuliza mara kwa mara. Serikali ya DRC imekuwa ikiungana na majeshi ya Uganda UPDF kwa lengo la kuwasaka magaidi wa ADF, lakini tokea mpango huu uanze wa Operation Shujaa bado haujaleta matunda ambayo wananchi wamekubaliana nayo. Mengi na zaidi au hapa wanaharakati kutoka maeneo hayo ya Ituri.
Tunasema hivi kwa Kiswahili, sisi masultani ya sekta ya Bapere, wa chef de groupement na wa chef de village, conformément kufatana na sheria yenye inatupatia mamlaka, tumeteseka na mauaji ya ADF, tumelalamika, sauti yetu haisikilikane, na sasa tunaendelewa kupondwa na kuuawa kiolela mbele ya macho ya watu wote. Tuna hapa magroupe arme sawa Banduma, kazi yao ni kuenda watu wakisha uawa, wao watoshe mavideo ya kuhesabia maiti, hawapendi kufuatilia adui. Tuna operation Shujaa FARDC na UPDF, kundi kidogo ya ADF yenyiko ndani ya pori inatembea kwenye hakuna barabara, inaua watu kwa karibu kilometa 11, 12, hata kilometa 5 kwa position ya watu wote, lakini inashindwa kufuatiliwa. Hivi kwa machungu na kwa kilio kigumu, sisi kama wasultani tuna dekrete kilio ya siku 3. Wote haizuru nani anayekaa na najua kama natumia udongo ya sekta ya Wapere, asipoheshimia hii kanuni, tutalomba kwa government, tutalomba kwa opinion international, tutalomba kwa kila muhusika wazime sekta ya Wapere kati ya carte ya nani ya République démocratique du Congo, puisqu'on trouve que nous sommes sous-estimés. Hiyo ni message mimi napana kwa wapasha habari na wafanye diffusion yoyote, na sisi tuko constant na msimamo ya kudefend hii mambo ambayo tunatenga kwa leo. Yeyote atakayeenda kando atakuta asili ya Bapere mbele yake. Asante na tunawashukuru.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Mingine tukutanane saa 9, saa 6 pamoja na saa 12 ambako utasikiza habari zetu kutoka Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma.